Naitwa Charles Mwasenga Magwaza, ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo, wachimbaji wa Gap Mining Group. Tunaomba kutoka kwa Rais Mama Samia na waziri wetu wa nishati na madini Mavunde, ili eneo la Gap Mining atusaidie, atupe msaada wa kuchimba eneo husika la Gap Mining Group. Hatuna eneo lingine lolote la kwenda kuchimba sisi zaidi ya eneo hili.
Jina naitwa Lusajo Clement Mwakasege, ni makamu mwenyekiti wa Gap Group. Sisi tumehangaikia kupata ile eneo toka mwaka 2020. Angalia hawa watu hapa, tupo zaidi ya 3,000 kwenda mbele, hatuna kokote kwa kwenda kufanya biashara. Kuna kina mama wanasomesha, kuna watu hapa wamefiwa na wazazi wao wanasomesha wadogo zao kupitia hii swala la Gap. Kwa sisi tunachukua, tunaomba mama, hatuhitaji labda eneo kubwa lote, tulikuwa tunahitaji kipande kadogo katusaidie na sisi kuendesha maisha yetu.
Jina naitwa Kevin Jackson Shinshi, ni mchimbaji mdogo. Sisi tumejiajiri katika eneo hili, linatupatia riziki, na tulikuwa tunafuatilia hili eneo, tuligundua kwamba eneo hili lina ugomvi kati ya serikali na Bafex. Sasa katika kufuatilia kwetu tumegundua kwamba serikali imejitahidi kulilipia hili eneo ambalo sisi ndio tunaishi maeneo haya. Tulikuwa tunamuomba Mama Samia, cha kwanza atuangalie sisi ambao tunachimba maeneo haya, atupe kipaumbele ili tulipate ile eneo liweze kutusaidia sisi katika maisha yetu. Akiangalia mwenyewe sisi ni mwingine, kama mimi ni msomi lakini nimekosa ajira, lakini nimejiajiri huku, kwa hiyo linasaidia mimi na familia yangu. Kwa vijiji vinne ambacho ni Makongorosi, Mkola, Stamico na Malangamilo, wote wanalitegemea ile eneo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba angalau hata hekta 100 tu watusaidie tupate ile eneo ili sisi tuweze kuendesha maisha yetu.
Twa Ayubu Omari Amani, mwenyekiti wa kitongoji cha Gepu, kata ya Mkola. Sasa serikali imeweza kulipata ili eneo, kitakuwa ni kitu cha kushangaza vijana wangu kama hawatapewa ili eneo ambalo wamelifanyia kazi muda mrefu. Tumeomba na kuomba, lakini mpaka sasa hivi itakuwa kitu cha ajabu kumpa mtu mwingine wakati wazawa wamefanya kazi ya kuomba ile eneo zaidi ya miaka 3. Na nikikuletea taratibu zote za kufungua kaunti benki tulikamilisha. Itakuwa jambo la kushangaza kama vijana hawatapewa ili eneo. Naomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu awape kipaumbele kuwapatia ajira hawa vijana. Asante.
Kwa jina naitwa Ana Kilongo, ni mama ambaye ni mjasiriamali, nimekuja kutafuta maisha hapa Gepu hapa. Mama Samia, utusaidie mama wenzako tuweze kufanikisha maisha haya. Tumeacha wajukuu na watoto kwa ajili ya kuja kutafuta riziki hapa. Hawa vijana unaowaona hapa ndio wanaonisaidia riziki katika maisha ya hapa Gepu. Mama Samia, tunaomba tusaidie vijana waruhusiwe kuchimba hapa, wachimbe kwa uhuru. Tunaomba tusaidie Mama Samia. Sisi ni akina mama ambao tumekuja hapa kutafuta riziki. Tunaomba tusaidie Mama Samia, tupo chini ya miguu yako Mama Samia.
Naitwa Emmanuel Joseph Kaflama, pia na mimi ni mchimbaji mdogo mdogo katika hili eneo la Gepu. Tulio hapa tupo wengi sana, tuko zaidi ya 3,000. Tulikuwa tunaomba, tunakuomba utupe angalau hiyo hekta 100 tuifanyie kazi. Sisi upande wa madini tuko vizuri na tunalipa mrabaa wote, pesa ya halmashauri nayo tunalipa. Yani tukiyeyusha dhahabu yetu tunapoenda kuuza madini tunakatwa kodi zote zinazohusiana na serikali. TRA tunalipa, hatujawahi kuepa kodi, na tuko hapa Gepu zaidi ya miaka 13 tunahangaika na haya machimbo, ila ndio hivyo uchimbaji wetu umekuwa wa kuhangaika huku na kule kwa sababu hatuna leseni. Ombi letu kubwa, tunaomba utumilikishe leseni ili na sisi tuchimbe kwa uhakika.
Naitwa Frank Kabelele alimaarufu wa Kuseda. Ni mimi ni mmoja wa wachimbaji wadogo ambao tuliopo katika Gepu hapa. Lakini ombi letu sisi kubwa zaidi kama walivyozungumza ndugu zangu waliopita wajumbe, naamini Mama Samia serikali yake sikivu ya Chama cha Mapinduzi, nafikiri kwa kupitia yote haya atutazame kwa jicho la pili. Sisi ni vijana ambao tumejiajiri sasa katika maisha tunayopitia sasa. Nafikiri ni changamoto nyingi sana tunakutana nazo, wapo waliosoma, waliokwenda shule. Nafikiri serikali yetu haiwezi kuajiri watu wote.
Kwa hiyo hizi ni fursa za vijana sisi kufanya kazi. Kwa hiyo naamini serikali yake sikivu na ya Chama cha Mapinduzi, pia waziri wa madini, naomba liangalie kwa jicho la pili, kwa sababu mapato yote ya serikali tunajitahidi tunatoa punde tunapomaliza kazi zetu.
Mbwiga Mwela Mwasongole, diwani wa kata ya Mkola. Eneo ambalo tunadhani serikali ikitupatia kwa ajili ya kazi ya uchimbaji wa madini, eneo la Gepu. Eneo la Gepu wameanza kuliomba wananchi toka mwaka 2022 kwa kuwa alikuwa bado kwenye mgogoro wa serikali na kampuni ya Bafex, lakini kwa kweli wachimbaji tunahangaika sana. Mimi naiomba serikali, kwa kuwa lile eneo lina mgogoro kati ya serikali na kampuni ya Bafex, kama mgogoro ukisha, basi wapewe kipaumbele wachimbaji, kwa sababu ni wananchi na wanategemea kazi ya kuchimba na wanapatia kipato.
Kwanza kwa jina naitwa Kasim Yohana Haule, ni diwani wa kata hii ya Makongolosi. Mimi kama diwani wa kata hii, wanaojishughulisha kule vijana kati ya 100%, 80% wanatoka kwenye kata yangu. Kwa hiyo walinipa taarifa juu ya kufuatilia ili eneo ili wamilikishwe kihalali, na pia wakaniambia kuwa diwani, tuko tayari kufuata hatua za kisheria zozote zile ambazo tutaambiwa na serikali, kikubwa tupate sehemu ya kujipatia riziki. Mji wetu huu wa Makongolosi au kata hizi zote mbili zimemilikiwa sana na wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo wazawa au vijana wengi ambao wanajishughulisha wanakosa sehemu za kuchimba. Kwa nadhani hili swala mimi mwenyewe naungana nao kwa sababu serikali lile eneo walikuwa wanavyofuatilia waliahidiwa kuwa baada ya kukamilisha, baada ya kuisha kesi ya Bafex na serikali watamilikishwa vijana kwa utaratibu utakaowekwa na serikali. Kwa hata mimi kama diwani wa kata hii na wawakilisha wananchi wangu, namuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu pia na waziri wa madini, naomba kilio cha wananchi wangu kisikike na wananchi wangu wapewe kipaumbele cha kupewa hata vitalu hivi ambavyo kwa utaratibu waendelee kuchimba kwa utaratibu, na wako tayari kufata utaratibu wote ambao utapangwa na serikali kuliko sasa wanavyohangaika. Ni kweli hawana kwa kuchimba, maeneo yote yamechukuliwa na wawekezaji wakubwa. Ndio mategemeo makubwa ya vijana na sisi viongozi tunaomba ili eneo la Gepu hawa vijana wapewe.
Mwandamizi wa uhamiaji Mbaraka Haji Batenga, mkuu wa wilaya ya Chunya. Vijana ambao wanaomba kupewa eneo sehemu ya Gepu ambako pale na kwenyewe kulikuwa na uchimbaji, maombi yao tulishayapokea, tulishawapa na maelekezo waunde vikundi na wao wakaunda kikundi. Tumeshapeleka masuala yao. Sasa hivi tunavyozungumza, swala la hawa vijana haliko Chunya tena, tulishalipeleka mbele, limeshafika Wizara ya Madini, linafanyiwa kazi na tunategemea kwamba watafikiriwa, kwa sababu tumeshapeleka maombi na concern zetu na sisi tumeongeza ya kwetu na kuwaeleza umuhimu wa hawa vijana kuweza kupata eneo la kuchimba kwa nafasi zao hizi hawa wachimbaji wadogo, ili tuweze kuwatoa vijana wengi mtaani, kuwaleta angalau kwenye sekta za uzalishaji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.